Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, kama ilivyokuwa ada na desturi yetu kwamba tumekuwa tukitumia nafasi hii kuweza kujuzana katika masala mbalimbali na kuleta uchambuzi maridhawa dhidi ya habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikielezwa na huyu mtoto wa Bachu, na mwisho wa siku ni habari ambazo zikilenga kupotosha na kuvuruga watu fikra salama ambazo zilikuwepo, lakini kwa maneno ambayo ukiyasikiliza juu juu yanavyozungumzwa unaweza ukasema kwamba da, hatari sana, na hasa kwa watu ambao maarifa yao ambayo ni madogo, mathalan watu ambao wenye ilmu ndogo, mtu akisikiliza anaweza akaona kwamba da, bwana ni mwanachuoni mzito sana na anachokizungumza hakika ni mtu ambaye ana maarifa makubwa sana. Hali hii imetufanya sisi kuwa ni miongoni mwa watu ambao tuchukue nafasi nzuri kabisa kuweza kudeal naye, kuchambua katika yale ambayo yeye anakuwa anayazungumza ili kuwaelekeza watu wajue katika ngano kuna magugu. Yani kuna kitu tunasema katika ngano kuna magugu. Kwa hiyo tunawaambia jamani, hii ngano ndio, lakini kuna magugu. Kwa yale magugu yale ndo tunafanya kazi ya kuonesha magugu ambayo huyu kijana mtoto wa Bachu amekuwa akiyapanda katika ile shamba la ngano. Kwa hivyo shamba la ngano ni yale maneno mazuri yakiyazungumza ya Mungu na Mtume na maneno ya wanazuoni pia akiyataja, lakini magugu ni ule uelewa wake mbovu ambao alikuwa nao. Yani anafanya tafsiri mbovu, anafanya uchambuzi mbovu kabisa ambao sio Mungu alivyotaka wala sio Mungu alivyokusudia wala sio Mtume alivyotaka pengine, lakini huko kote kwa Mungu na Mtume mbali, hata hao wanawazuoni ambao yeye anahisi kwamba ndo wanawazuoni wake, sivyo hata na wenyewe walivyokuwa wamekusudia. Haya ndo tunasema magugu, na tumekuwa tukipokea pongezi nyingi sana, pongezi kwa watu mashallah. Wallahi kazi hii tumeifanya, unaweza ukahisi kama ni kazi nyepesi, ni kazi ndogo, kumbe imetoa faida kubwa sana. Watu wamekuwa wakipiga simu na wakisema wallahi, sasa mmetufungua, mmeanza kutufungua, kwa sababu ilifika wakati tukawa tunaona nini ndo nini, yani hatuelewi, yani inakuwaje. Lakini sasa kumbe sema kila mlipokuwa mkichambua yale anayokuwa akiyazungumza yeye, mwanzoni anapozungumza yeye tukimsikiliza tunasema ah, huyu mtu hatari. Cha ajabu mnapokuja kuzungumza mkifanya taaliki tunaona pumba, tunaona ah, hivi kumbe ndo alikuwa anamaanisha hivi, anatuburuza. Wallahi kazi kubwa ambayo mnaifanya, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Tumekuwa tukiombewa dua sana watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, vipenzi vya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunasema tupo kwa ajili hiyo, lakini simu hizi hazitufanyi kunyanyua mabega juu na kuvimba eti kwa sababu tunapongezwa hivi tuone ndo tayari sisi namna gani vipi, kama anavyoendeshwa yeye na mihemko ya comment. Yaani inafika sehemu yeye anaendesha na mihemko ya comment, naona kwamba tayari hizi comment zinamtosheza kuwa tayari ni shahada za juu kabisa katika wanazuoni ambazo anazipata kupitia watu wa shahada wenyewe ndio hawa watu wa comment. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, nikwambie tu kwamba kaa tayari. Leo pia nataka niendelee tena kukuonesha kama ulivyofurahi na ulivyosema umepata maalumati na maarifa na kufungukiwa kufahamu kwamba kumbe sio kila kinachosemwa ndivyo kilivyo. Basi nikwambie leo tena nataka nikuoneshe jambo lingine, magugu ya huyu bwana, magugu na mambo ambayo kimsingi ukiyatazama unaona kabisa kwamba sisi wenye muono wa kiilmu unatafakari unasema huyu hivi anajielewa, yaani huyu anajua anachokisema, hivi huyu anachokizungumza hapa anakielewa. Wallahi nafika sehemu unachoka sana. So tupo kwa ajili ya kuweza kuliweka hili jambo sawa sawa, na kuomba nifuatilie vizuri. Nataka nikuoneshe magugu na katika maajabu ambayo unapaswa uwe makini sana. Nini nasema? Namaanisha hivi, tunapokuwa tunafanya taaliki, uchambuzi kwa huyu ndugu yetu, huyu kijana, huyu mtoto wa Bachu, maana yake utaona kabisa Kwamba tunakwenda katika kile anachokizungumza mwenyewe, kile anachokitoa yeye mwenyewe, ndo mahala na sisi hapo tunakwenda kuweka taaliki yetu na uchambuzi wetu. Kumbuka katika klipu iliyopita wakati anajibu anajihashua kunako masuala ya majibu ya kukubali mwaliko, alikuwa anafanya ashuo fulani kuonesha kwamba yuko imara na majasho mengi akayatoa kama ulivyoweza kuona, lakini alizungumza neno pale, akanizungumza mimi na akaweka kipande changu ambacho nilikuwa nikisoma katika ile ibara ya wa ainati thimaru,
Wa a'niyati thimaru, wa a'niyati thimaru, wa a'niyati thimaru,
Naona sasa pale katika usomaji nilizungumza wa a'niyati, nilizungumza wa a'niyati thimaru badala ya wa ainati thimar, na hii ilikuwa ni khata ya lisani. Naona ni kitu ambacho ilikuwa cha kawaida, kwa sababu pia ni kitu ambacho kwanza utaona utofauti napokuwa mimi nikizungumza, mara nyingi nakuwa nazungumza kutoka kichwani, lakini utampata yeye kila anapozungumza hawezi kusema kwa vitu pasipokuwa na, yani kama ukimnyang'anya hiyo tableti na ukamnyang'anya kalamu au karatasi ya kufanya aweze kuandika, ni kwamba hana anachoweza kuzungumza, hana atakachoweza kuongea na kikafahamika. Kwa hivyo mwenzie mimi hapa ni kwamba ninachokizungumza mara nyingi sana nakuwa ninakitoa kichwani, mara chache ikitakiwa niweze kushika kitabu au jambo kwa lengo la kuonesha, yani ile tashjii ya kuonesha hichi ambacho nikizungumza kipo hapa, na kwa nikifanya hivyo. Lakini katika hali ambayo nataka nikuoneshe kwamba kukurupuka kwa huyu kijana ndo kitu pekee ambacho najiuliza sana. Mmoja katika watu wa hekima walisema, man ya'malu bisur'ati la ya'malu bilhikma. Man ya'malu bisur'ati la ya'malu bilhikmati, yani mtu yote ambaye anafanya mambo kwa kukurupuka. Sur'at hapa chukulia ni mkurupuko, yani mtu ambaye anafanya mambo kwa kukurupuka, bas fala ya'malu bilhikma, hawezi kufanya jambo kwa utaratibu mzuri, kwa hekima na kwa mpangilio wake. Kwa sababu gani? Anakuwa amekurupuka katika hali moja ama nyingine. Sasa kijana anakuwa mambo yake mengi, ukiangalia ufafanuzi wake, uchambuzi wake na hata taaliki zake, anakurupuka. Mwisho wa siku anapita katika hali ambayo inakuja kumgharimu yeye mwenyewe katika taaliki ambayo atawekewa na Sheikh Sabas El Kubra kama ilivyokuwa ada. Kwa hivyo katika maelezo ambayo alitoa pale mwanzoni aliweka hichi kipande changu hichi hapa hichi,
wa a'niyati thimaru, wa a'niyati thimaru, wa a'niyati thimaru.
akazungumza maneno yake haya.
Wanaokutuma uje uzungumze mbele za watu, waambie wakuandikie vizuri. Tulimkosoa katika moja ya ibara katika vikao vilivyopita, aliposoma ibara inayosomeka wa ainaati thimaru, yeye akasoma wa a'niyati thimaru. Hiki ndicho kilichomkera kikamkasirisha kujitutumua.
Nimetaka nikuonesheni kipande hichi ambacho alichokiweka. Taban ni sahihi kabisa, wala hajakosea, lakini sikiliza maneno aliyoyawekea taaliki ya kuonesha kwamba wanaokutuma, unasemaje? Hebu sema.
Wanaokutuma uje uzungumze mbele za watu, waambie wakuandikie vizuri.
Anasema eti walonituma wanaandikia ibara ili niisome vizuri. Sawa, nimekuelewa ujumbe wako mzuri sana. Twende taratibu. Nilikuwa nasoma kichwani mimi nilivyo khati hapo katika mazungumzo yangu, nilikuwa natoa kichwani nikazungumza, lakini nataka nikuoneshe ndugu yangu, katika bahati nzuri au bahati mbaya niseme kwa upande wake, katika sentensi hiyo hiyo wa ainati thimaru wa adina shajaru, isikilizeni yeye mwenyewe wakati akinikosoa mimi hapa mwanzoni ibara ni moja, ananikosoa mimi hapa mwanzoni, ibara ni hiyo hiyo moja. Nataka twende vizuri, nataka nimwanzishie hapa ili baadaye unielewe hapo mbele. Kuna mambo ya msingi sana ambayo yanamuhusu na wewe pia atakufungua leo. Kumbuka amenikosoa kwa ibara hiyo hiyo. Nataka nikwambie ibara hiyo hiyo, yeye akiwa anasoma amekamata kitabu Maulidi hicho, kaishika mkononi, kitabu anacho, anasoma huku anaangalia, na kwa bahati nzuri kabisa Maulidi yenyewe imepitiwa mpaka haraka, yani ile fatha, kasra, dham, fathatain, kasratain, dhammatain, zipo zote, sakne, mada, zipo zote humo katika hicho kitabu ambacho alikamata. Lakini Pia sikilizeni usomaji wake fyongo. Tukisema fyongo ni usomaji uliokosa utaratibu. Katika ibara hiyo hiyo aliyoizungumza yeye, akinitaka mimi niandikiwe vizuri, basi yeye ashaandikiwa na ibara anayo mkononi, kitabu anacho mkononi. Sikizeni hapo anaposoma.
Wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva yote siku ya mimba ya Mtume, yani Mtume swalla sallam ile mimba yake ilivyoingia, mama yake ndo kapata mimba, tende mbichi zote zikawiva. Wa adna ashajaru liljani janahu, wa adna ashajaru liljani janahu,
Hebu soma hapo. Haya, hebu soma hiyo sentensi. Malizia. Hapo. Sentensi ni moja ndugu zangu, sentensi ni hiyo hiyo moja. Hebu malizia hapo.
liljani janahu, liljani janahu, liljani janahu,
Unasema,
liljani janahu, liljani janahu, liljani janahu,
wapenzi watazamaji, nataka msikilize vyema ili mjue tunachokizungumza sisi, kukurupuka hakufai. Unasemaje?
liljani janahu, liljani janahu, liljani janahu,
Sasa nikwambie, kitabu umekishika na sentensi hiyo haisomi. Unamsikia hapo anasoma lilijani janahu,
liljani janahu, liljani janahu, liljani janahu,
lilijani janahu. Mnamsikia anaposoma hapo, simzingishi, anasoma mwenyewe. Hebu soma.
liljani janahu,
Allahu akbar. Lilijani janahu, yani kwamba amejalia lamu ula maksur wa lamu thani maksur, lilijani janahu. Katika usahihi namna palivyoandikwa hapo na usomaji wake hapa, somo lilijani ni lamu ula ndo maksur na lamu thania ni maskun, yani lil jani jana. Lakini unamsikia anaposoma lilijani janahu, na katika usomaji hapawezi kusoma hivyo lilijani janahu. Yani wewe umeshika kitabu, unacho kitabu, basi hata kuona kwamba hizi haraka pia zinakusumbua kujua kwamba haraka hii inakaa hivi. Na bahati nzuri umewekewa kabisa mfumo wa haraka zimeandikwa hapo ni lil jani. Lamu ula ndio ina kasra, lamu ya pili ni maskun, lil jani jana.
liljani janahu, liljani janahu.
Sasa ilikuwa nataka nikuoneshe tu kwamba alikuwa anakosoa na kuniambia kwamba wanaonituma waniandikie ibara. Sijui yeye ibara yuko nayo mkononi, lakini pia kuisoma imemshinda, imemzingua kuifuata katika utaratibu wake. Hii ni moja katika mambo nimetaka kidogo tu nikugusie hapo uweze kufahamu. Utakumbuka mpenzi mtazamaji, ni mara nyingi amekuwa akiparama kwa kutoa baadhi ya maneno ya wanawazuoni. Ananukuu maneno ya wanawazuoni na hasa akiyatoa kule katika Google kwa tablet yake hiyo, amekuwa akigogo na akiyaona yale maneno basi anakurupuka nayo pasipo kujua hata makasid na mafahim sawasawa ni nini katika hilo. Anakurupuka, anakuja spidi kabisa kuchukua nafasi ya kusema na watu, kuonesha majasho kwamba yeye ni mwanazuoni mkubwa. Leo twendeni pamoja nami wapenzi watazamaji, ni kuonesheni wazi, muone madudu yaliyokuwepo katika maelezo yake, na muone kwamba hajielewi kabisa katika maneno ambayo amekuwa akiyazungumza, na anashangaa anapochukua nafasi ya kukosoa. Ndugu yangu mimi mwenzio nazungumza hapa, uone sina tableti yoyote na sikamati karatasi yoyote, nazungumza masala yamo humu ndani katika kichwa hichi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, twende pamoja. Ndio maana nilipokuambia kwamba katika nikash tukutane kwenye nikash ili tuweze kupeana maalumati ya man to man. Utafahamu siku hiyo kwamba mambo yakoje. Haina tablet hiyo, haina karatasi. Yani ni masala yanatakiwa yapitwe kiilmu, yachambuliwe, watu wafike sehemu waelewe kwamba nini ambacho tunakizungumza. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, twende pamoja nami sasa unielewe katika ufafanuzi ambao anaotoa. Kumbukeni amewahi kutoa maneno ya wanawazuoni kadha wa kadha, na maneno hayo tumekuwa tukiyafanyia taaliki na tunatoa ufafanuzi bora wenye kufahamika, wenye makasidi ya mwandishi ambaye alikusudia, kwa maana ya mwanawazuoni huyo ambaye yeye anakuwa ametumia maneno yake. Tunaweka wazi hapa na kwa hakika yanakuwa yametulia mahala pake taban. Na leo nitakuonesha mpenzi mtazamaji kwamba yako maneno ameyatumia, yako maneno ameyatumia. Nataka kameramani wangu ayaweke hapo, na pia kama inawezekana tutamsikilizisha ayasome. Nataka kwanza tuyaweke hapo. Kameramani wangu, hebu yaweke hapo maneno.
Watu yaone. Ni maneno ambayo ameweka mwenyewe ya mwanachuoni wake na akawa akiyasoma kama ilivyo. Tusikie hapa mara moja.
Anasema falistighathatu min alamwat, kuomba msaada kwa maiti, wa ahli alquburi wal arwah, na watu waliozikwa katika makaburi, kuomba msaada kwa watu hao. Ayan kana almustaanu bihi, awe yoyote yule anayeombwa huo msaada, walau nabiyan, hata kama ni nabii yoyote atakayekuwa, hata kama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza maneno ya Sheikh, anasema min sha'airi lmushrikina, hiyo ni katika alama za washirikina, min albajusi walbarahima walbudhiyin wassaiba walmunajimin. Hizi ni katika alama za watu wenye kuabudia nyota, watu wenye kuabudia moto, mabudha na wenye kuabudia miungu mengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja na Mungu wake. Haya ni maelezo ya wanavyuoni wetu.
Nilisema pale mwanzoni katika taaliki zilizopita kwamba huwa anaweza akasoma sentensi, aidha haanzi nayo mwanzo, anaichukua katikati, aidha hamalizi mwisho, anaichukua katikati, mahala ambako anajua hapa ndo panafaa yeye asome, halafu hafatishi hata kuangalia chini panasemaje au juu panasemaje. Alipokuwa anazungumza min sha'airi almushrikin, akataja zile grupu mbalimbali za hao wanaofanya matendo ya kishirikina kama alivyoelekeza huyu mwana wa chuoni wake, lakini akataja almajus, akaja akataja barahima, akaja akataja budhiyina, akaja akataja hapa ambako ndio magugu yanaanzia hapa. Sasa majambo yanaanzia hapa. Huyu bwana msikilizeni, ambaye alikuwa anasema aliyenituma aniandikie ibara, yeye ana tableti na anasoma kwenye tableti yake maneno ya wanawazuoni wake ambao aliwatoa, na anasoma mwenye ibara hiyo. Sikilizeni alivyoisoma ibara hii alipofika mahala katika namba 1, 2, 3, namba 4, grupu la 4, grupu la 4, msikizeni hapo amesomaje.
Min albajusi walbarahima walbudhiyin wassaiba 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 walmunajimin.
Hebu soma hapo nini?
Wassaiba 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 walmunajimin.
Rudia tena nini?
Wassaiba wassaiba walmunajimin.
We soma vizuri,
Wassaiba wassaiba walmunajimin.
tazama vizuri, soma tena,
Wassaiba walmunajimin.
soma vizuri ibara hiyo. Wewe umeshika tablet.
Wassaiba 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 walmunajimin.
Jamani, ndio nakwambieni huyu jamaa huyu anakurupuka, anajifanya kukosoa watu wakati yeye mwenyewe yani ndio bingwa kukosea. Anatoa tafsiri fyongo na hata kusoma pia anasoma katika hali ya ajabu kabisa. Soma tena.
Wassaiba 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 walmunajimin.
Nataka muelewe jamani, sikizeni anasema nini. Unasemaje?
Wassaiba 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 walmunajimin.
We, sio hivyo. Muongo, unaongopea watu hapa kuandikwa hivyo. Huo ni uongo. Sio swaiba. Swaiba mwanachuoni wako kuandika hivyo. Jamani, yaani huyu jamaa alipo kwanza anaongopea waandika comment wake. Yaani wewe unaongopea waandishi wako wa comment, unaongopea. Pili, unamuongopea huyo mwanazuoni wako mwenyewe aliandika hiyo ibara, unaongopea yeye kaandika vingine, wewe unasoma vingine, tena unamgombanisha na Allah. Manake ilo neno swaiba unalosoma hiyo swaiba, hiyo swaiba unayosoma wewe mwenzio aliitoa kwenye aya kama ambavyo alivyokusudia yeye, wewe unaisoma swaiba. Nitakueleza sawabu yake ni nini, nitakueleza usahihi wake ni upi alokusudia mwenyewe mwandishi huyo shekhe huyo mwanazuoni wewe uliomleta. Wewe unasomaje?
Wassaiba wassaiba walmunajimin.
We hapa kuandikwa hivyo. Tafadhali, tafadhali. Unamuongopea mwandishi wako wa comment, unaongopea mwandishi wako wa comment, unamuongopea mwandishi shekhe wako alioandika hiyo ibara, lakini pia unamuongopea mpaka Mungu. Yani wallahi, unajua bwana, ukimwambia mtu, kimtukana mtu kwamba bwana Au kamzushia ama amekula mchuzi wa mbwa, haufi mpaka utaunywa. Yaani kawaida ilivyo, ukimwongopea mtu kwamba ukamzushia bwana amekunywa mchuzi wa mbwa huyu, Mungu alivyo taratibu wake, wewe sio muongopea, wewe utaunywa kweli. Sasa ndo haya alikuwa anajipa yeye wanachuoni na ukosoa watu, eti mwanzoni ananiambia mimi niandikiwe ibara. Haya, wewe ibara unayo, haya tablet unayo, haya maneno ya mwanachuoni wako unayo, haya soma vizuri. Ndugu zangu, hapa kidogo kwanza nikuonesheni kitu hapa. Ukisema swaiba hapa anazungumzia hii ni ismu fa'il, ambapo kwa mwanamke tunasema swaiba, kwa mwanaume tukisema huwa tutasema aswaibu, huwa swaibu, na ikiwa ni mwanamke tutasema hiya swaiba. Maana yake hapa unaposema swaiba unamaanisha ni ismu fa'il ambayo imetokana na kitendo cha swaba. Swaba maana yake alipatia. Swaiba hiyo inayosema hiyo swaiba, maana yake unamaanisha ni mwanamke aliyepatia vizuri kabisa katika mambo yake, kama ni ibada, kama ni nini, unampatiki kwamba yes, swaiba, yani hiya aswaiba. Allahu akbar. Ndugu yangu, ukibadilisha sentensi moja, herufi moja, basi tayari inahama. Kama ulikuwa una habari, unatengeneza mada kingine, kitu kingine kabisa kabisa katika lugha ya Kiarabu.
Wasaiba wasaiba walmunajimin.
Sasa na hii swaiba ambayo umeisoma wewe, hichi ni kitendo, ni ismu dhati maanawi, yani mumkin istighfali ila asli. Ismu dhati maanawi mumkin istighfal ila asli, yani inaweza kurudi kwenye asili. Asli ya swaiba hiyo uliyosema wewe, ambao sio alioandika mwanazuoni huyo uliomsoma wewe. Nitakwambieni ameandika nini. Nitakwambieni sahihi yake ni nini na uchambuzi wake. Mwanachuoni alikusudia, alimsoma Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio akakusudia sentensi hiyo ambao wewe unaizungumza swaiba. Atakuja baadaye nitaiweka sawa sawa, mtaona na mtaona mahala gani alichegemeza kusema hii swaiba. Sasa hichi kitendo, ili jina swaiba ni ismu fa'il ya mwanamke ambayo mumkin istighfal ila asli, linaweza kurejea katika asili. Wa aslu ni swaba. Hii swaba ukitazama wataalamu wanasema ni fi'il madhi ya ajwaf, na katika fi'il za ajwaf zinagawanyika pia katika sehemu mbili, kuna ajwaf wawia na kuna ajwaf ya ia. Katika mizani ya ajwaf pia ukienda katika sarfa unakuta ajwaf wawia ipo kwenye mizani ya babu ya nasara na ajwaf ya ia ipo kwenye mizani ya babu ya daraba. Sasa kama ulikuwa ufahamu, twende vizuri ndugu yangu. Ni ule ubao mtupu, whiteboard ule wa kufundishia, ndio huu ambao unazungumza. Kwa hivyo jipange vizuri ndugu yangu, ule ubao mwepesi mweupe kabisa ndio huu ambao unaosema haya maneno. Kama nilivyosema, hebu msikize tena hapa. Hebu sema hapo, unasemaje?
Nataka nimfanye kuwa ni ubao, tena ubao wenyewe ni whiteboard ambao unaandika vizuri, unafuta vizuri, ukishakujaa nafuta naandika tena. Nimfanye kuwa ubao Waislamu waelewe.
Sawa. Sasa ule ubao mweupe wa kufundishia ndio ule ambao utakufanya wewe kuwa mbuzi wa kafara ambao umetolewa ili watu wapige nyama. Bwana, mbuzi wa kafara bwana ni mbuzi ambaye anatolewa katika mbuzi wa hitima. Okay, ndio ule ambao ulikufanya kuwa mbuzi wa hitima ili watu wapate majambo. Katika hali moja ama nyingine, twende vizuri. Na wataalamu wa lugha wakasema, unapoona hichi kitendo cha ajwaf, ikiwa ni ajwaf aidha ya ia au ikiwa ni ajwaf wawia, wataalamu pia wakasema tuqlab ya uhu au wauhu hamza. Hii wau na ye inaweza kubadilishwa na kuwa hamza itapopelekwa katika ismu fa'il, na ikiwa asili yake ni fiili ya ajwaf ya ya au ya wa, basi hii hamza tuqlabu, hii wau au hii ye tuqlabu hamza. Ndio maana ukasema swaiba, maana yake ni swaba yaswibu swiba fahuwa swaibun wahiya swaiba. Huo ndio uchambuzi ndugu yangu ambao wanajaribu kuonesha kwamba ujue masala namna yalivyo. Taban. Sasa ndugu zangu, baada ya kuchambua kidogo tu, kuchambua kidogo tu, nataka twende vizuri ni kuoneshe ili neno alivyo Boronga humu ndani, na akidhani kama ananikosoa mimi, akionyesha kwamba mimi ni ubao mtupu, na akataka niandikiwe ibara, napotumwa niandikiwe ibara, wakati yeye ana ibara ya shekhe wake mkononi, tableti anasoma, alafu anashindwa kujua makasidi mpaka maandishi tu aliandika. Sasa kwanza umemwongopea shekhe wako, shekhe akusema swaiba, na neno swaiba uliosoma wewe sahihi yake mahala ulipoweka hamza weka be, hiyo ni swabia. Hiyo neno limeandikwa swabia. Ndugu zangu, naomba pia tuzumu hilo neno. Kameramani wangu nakuomba hilo neno hilo namba 4 hilo alosoma swaiba, lizoom, livute watu waone vizuri, ili waseme kama baadaye waseme oh, unamuonea. Waje kusema Sheikh Sabasi ananionea. Mimi sikuonei, umezungumza mwenyewe swaiba. Msikizeni hapo.
Wasaiba wasaiba walmunajimin,
Kasema mwenyewe swaiba, neno ni hilo hapo. Hapo kwenye hamza kuna ba, kuna be, ni swabia, sio swaiba. Ukisema swaiba kitu kingine kama nilivyokuchambulia hapo mwanzoni, hiyo ni swabia. Na aloandika hili neno huyo mwanachuoni wako amechegamiza katika aya, ni aya nambari, ukisoma kwa Qur'ani ni 262 Qur'an, 262 Qur'ani. Nikisema mbili namaanisha ni Suratul Baqara aya nambari 62. Naomba nikusomee kwenye Qur'ani ili uweze kufahamu. Niko na masafu hapa, nenda katika Qur'ani 262 ni hii hapa, namaanisha ni aya nambari 62, sura ni Baqara, sura ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, naisoma: innal ladhina amanu walladhina hadu wan-nasara waswabiina. Hapa mahala waswabiina, mwanazuoni wako ndio katika yale magurupu akaandika waswabia, akaandika waswabia. Aslu ya hii swabia ambayo wewe unaisoma swaiba, asili yake ni kutoka kwenye aya hii waswabiina, waswabiina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhiri wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sadaqallahu alazim. Ni aya nambari 62, sura ni Baqara. Fungua ndugu yangu utaiona. Sasa aya imezungumza waswabia, waswabiina, na mwandishi shekhe wako alioandika hiyo alivyotaja zile grupu pia alikopi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pia kwenye aya ameweka grupu mbalimbali, kataja innal ladhina amanu, hili ni grupu la kwanza, walladhina hadu la pili, wanasara la tatu, waswabiina la nne. Naona ndo akaja hapo man amana billah. Sasa hapa ukisema wasaiba wasaiba kama wanavyosoma hapo wasaiba, unaremba na kuremba swaiba, sio swaiba hiyo,
wasaiba wasaiba walmunajimin.
hiyo ni swabia, sio swaiba kama unavyosoma na unaremba. Wasaiba, punguza mkurupuko, unakurupuka mno ndugu yangu, utaishia pabaya. Hii ni ilmu, hii ni ilmu, tulia. Tulia, hacha kukurupuka. Maanake ukisema waswaiba ni sawasawa na kusema hii aya yenyewe, hii aya ni sawa na kusema imesoma waswaibina. Ukisema waswaibina, yani hiyo swaiba maana yake katika aya ni sawasawa tuseme sasa aya hii imesomeka innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara waswaibina. Swaibina imetoka wapi? Hapa Allah ameandika waswabiina. Allahu akbar. Sasa nikwambie tu kwamba mpaka kuona majini walifika sehemu wakapaza sauti kusema na Mtume Muhammad.
Katika 172 Qur'an. 172 Qur'an namaanisha ni sura ya 72 ambayo ni Suratul Jinni, aya nambari 1. Mahalu shahid, ilifika sehemu majini wakasema inna sami'na qur'anan ajaba. Haikuwa kazi rahisi mpaka majini waseme kumwambia Mtume, waseme wakizungumza wenyewe wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Maana yake Qur'ani ambayo ina vina, inasoma kwa utaratibu mzuri na ina maana, ina fani, ina uchambuzi wa kina ambao wakashangaa, wakashtushwa mpaka wakasema inna sami'na qur'anan ajaba. Majini wasingesema sami'na qur'anan ajaba kwa swaiba. Swaiba hapana. Majini mpaka wanasema sami'na qur'anan ajaba ni mpangilio mzuri alopanga Allah. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina. Hapa swabiina ndo majini wakasema sami'na qur'anan ajaba. Lakini wasaibina hiyo hapana, waijui. Hiyo ni yako wewe mwenyewe. Sasa unamwongopea mwanazuoni wako. Ndugu zangu, hebu tazama uchambuzi mkubwa ambao nilioufanya mpaka na kumuhusisha na aya ili ajue wanazuoni wakati mwingine wakisema jambo wanakuwa wanachegemeza mahala. Yaani na maana hapo hata yeye alikuwa hajui. Kwanza ndo mara ya kwanza hivi anashtuka kwamba kumbe hii swaiba nilosema, kumbe mwenzetu ametegemezea kwenye aya swabia. Allahu Akbar. We, hiyo ni aya. Kimaana ukisema swaiba kama alivyosoma huyu kijana mkurupuko, alivyokurupuka hapa akasoma swaiba kama alivyosoma yeye,
Wasaiba wasaiba walmunajimin.
ina maana ya aliyepatia au mwenye kupatia mwanamke kama nilivyosema. Lakini ukisema swabia, aliyekusudia Allah na mwanazuoni wake, maana yake ni mpagani au watu ambao wanaabudia malaika. Hao ndio waliitwa swabiina, waliitwa aswabiina. Kwa hivyo maana pia ziko tofauti, na ndio maana katika zile grupu yule bwana pia aliweka haya mambo. Kwa hivyo lazima ifike sehemu tufahamiane kwamba ukurupuka kuna maana ya kumfanya mtu aongee vitu vya ajabu. Kwenye sura ya nje mkiangalia mnakuwa mnaona kama anaongea mambo ya maana. Sasa aliposoma na kuweka ushahidi wake, na hapa hapa ndio akawa anadhihirisha chuki yake. Chuki imemjaa, anadhihirisha chuki ya kuwapa sifa mbaya watu wa maulidi na masufi. Analazimisha kama umeshindwa kujua tu swabia, imekushinda kujua hii ni swabia, ukaja na swaiba. Alafu eti unaingiza watu wa maulidi washirikina, unaingiza wasufi washirikina. Shekhe wako mwenyewe anakukataa. Mimi sikusema maulidiyina wala sikusema asufiyina. Alafu pili unaniongopea. Yaani shehe wako ingekuwa anakusikia angesema unaniongopea, sijasema swaiba, usinigombanishe na Allah. Yaani wewe unamgombanisha shekhe wako na Allah. Allah aseme swabiina, wewe umfanye kwamba aseme swaibina. Allahu akbar. Taban, twende ndugu yangu, mimi ni ule ubao, ni ule ubao mweupe ndio ambao unazungumza haya. Alafu kumbuka haya ninasema yapo kichwani. Sijashika kitabu wala tableti. Ndio maana nakwambia twende vizuri, nitakunyosha kwenye nikash. Wallahi naomba natamani umalize hiyo kambi. Hiyo kambi yako hapo Mombasa hapo. Hiyo kambi ipige vizuri kambi, maliza nikashi hii ndugu yangu. Nitakuninginiza vizuri. Wewe subiri tu ifike muda wa nikash, mimi sina haraka. Nakusubiri, cha kwambia weke kambi, kaa unavyoweza hapo Mombasa, nafahamu. Na ndugu zangu, nilivyosema mtoto wa rogo hapo sikumaanisha kwamba mtoto wa kumzaa, hapana. Na tena nijaribu kuweka wazi kidogo, wakati kwenye taaliki yangu ambayo nilimuonesha huyu bwana alivyotaka barua, nikamuonesha utaratibu ulivyo kwamba barua imefika. Nilizungumza kambi aliyokwenda kuiweka hapo Kenya. Ameenda kambi hiyo kwa kijana huyo, nikasema mtoto wa rogo. Ifahamike kwamba sina maana ni mtoto wa kumzaa, kwamba rogo mtoto wake wa kumzaa, hapana.
Ni kijana wake kwa sababu anafanya khidma katika msikiti Masjidi Musa, masjidi ambayo ndio alikuwa akifanya khidma Sheikh Rogo. Ndio maana nikatumia hivyo kwa sababu kuna waladu alhisi na kuna waladu almaanawi. Kwamba kuna mtoto yule ambayo wa kimalezi, mfano mimi hapa au Sheikh Yusuf Diwan ana vijana wake. Naona kwa unaweza kusema kwamba mtoto wa Sheikh Yusuf Diwan haina maana kwamba mpaka wamemzaa, bali ni vijana wake, wanafunzi wake wanaweza kupewa nisbi ya kuwa ni mtoto wake. Naona ndio maana nikasema anakimbilia kambi, na kwa bahati nzuri huyo mwenyewe anakimbilia huko, hamna lolote, ni kelele tu kama kelele ambazo yeye anapiga. Kwa hiyo kimsingi aende kambini huko, amalize kambi huko, aje na msubiri. Nakumbuka kwamba ndugu yangu, naendelea kuwekea mkazo hapo kwamba nikashi ifate taratibu zake, na pale ambapo itapofika wakati na wasubiri mujibu, jibuni haraka, tusome vipengele vyenu, tusome hapa moja kwa moja watu waweze kufahamu. Lakini fahamu tu kwamba shuruti zenu zizingatie niqash badala ya kuzingatia debate. Debate ina shuruti zake na niqash ina sharti zake. Na niqash ifahamike, jambo la kwanza, niqash ni mimi na wewe, na kuuliza swali unajibu. Naona bwana, unajenga hoja na pangua hoja na unakuja kutetea hoja. Naona niqash ndizo taratibu zake. Mimi nachojua ni kwamba huyu kijana hajui taratibu za niqash, kwa sababu inawezekana hajawahi kufanya niqash, lakini niqash taratibu zake ndio ziko hivyo. Tunasubiri, nasubiri kwa hamu sana. Kambi, maliza kambi, njoo nikunyoshe. Nitakunyosha kisawa sawa na mpaka watu watajua kama ni debe, hamna kitu. Katika mazingira hayo, kwa kufurisha watu, kuwapa watu shirki zisizokuwa na maana, katika uelewa wenyewe ndio kama huu. Usilete maneno kama hayo. Twende pamoja inshallah, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji. Nashukuru wewe ambaye unasema sasa unaanza kuelewa kwamba sasa unaanza kufungukiwa na kuelewa kwamba bwana kumbe hamna kitu, ni maneno yanayobumbabumba tu na uelewa mbovu. Inshallah twende pamoja nami. Lakini pia nataka nikwambie kwamba kuna kitu kimoja muhimu sana nataka nikiguse tena, kuonesha maeneo ambayo bwana anakuwa anakosea kosea, na mwisho nitamalizia na kauli yake nyingine ambayo alitoa wanazuoni, na bila shaka akawa ameelewa tofauti. Nataka tu nikukumbushe kuna mada nilifanya ni mwaka mmoja umepita au miaka miwili nadhani, tulifanya mada katika kumradi huyu huyu, alifanya taaliki katika radi yake, lakini yeye alikurupuka vile vile akawa anataka kumkosoa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah katika sentensi ambayo Sheikh aliweka kielimu. Sheikh aliweka ambayo alikuwa ana tasarufu, Sheikh anajua kwamba hii inaweza kaa hivi kaa hivi kaa hivi, na nitakuonesha kwa nini alifanya vile. Naona akaja yeye kuonesha jinsi gani anaweza kumkosoa Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali kama anavyojinasibu kwamba alivyosema mimi ni ubao mweupe. Narudia kauli yake tena usikie.
Nataka nimfanye kuwa ni ubao, tena ubao wenyewe ni whiteboard ambao unaandika vizuri, unafuta vizuri, ukishakujaa nafuta naandika tena. Nimfanye kuwa ubao Waislamu waelewe.
Ubao mweupe ambao anataka iwe ni whiteboard ambaye ataandika, atafuta, ataandika tena. Nataka nikuoneshe katika huo ubao mweupe ambao anasema mimi ni ubao mweupe, aliwahi kuandika. Ichocho kiandika ni vichekesho. Huo uchambuzi ambao alifanya unachekesha, unashangaza katika ulimwengu wa kielimu. Sasa alipokuwa anachambua, alichambua sentensi hii, ni maneno yake mwenyewe na mtamsikia. Tutamweka kwanza yeye mwenyewe, sauti yake mtasikia,
Zungumza hili ikatumika msemo wa Kiarabu ambao una makosa ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, na kuletea haya wewe kwa sababu pengine wewe ni mwanafunzi, usije ukabeba ibara za kimakosa. Imezungumzwa ibara hapa, la tastallu saifaka litaktula albauda, usinoe upanga wako kwa ajili ya kumuua mbu.
alafu kisha tuweka kile alichokiandika yeye huyo mwalimu mwenyewe. Wallahi jamani, kusoma raha hey. Na kusoma rafiki yangu, watu wanakaa chini. Lan tanala alilma illa bisita. Nitakwambia siku zingine unifate. Lan tanala alilma illa bisita, lakini lazima ujue miongoni mwa hizo kuna tuli zaman, lazima kuna tulu zamani iwepo. Kuna suhbatul muallim, lazima ujue hiyo ipo. Kuna bulgha. Yaani kuna mambo pale udambu wa kielimu lazima ujue, lazima ukae kwa muda mrefu na mwalimu, utumie muda. Nimeshika simu sio kwa ajili ya kuangalia kwenye Google, hapana. Nina sentensi yako ile nataka tu nisome, alafu kisha nifanye uchambuzi. Ni kwamba aliandika katika ubao kama ambavyo kameramani wangu hapa anaweka sentensi yake hii hapa.
Kisha sentensi hii nakusomea kwa karibu, imeandikwa hivi, kaandika kwa maandishi mekundu, kaandika la tastalla saifaka litaktula albaudhata. Ameandika hivyo kwa maandishi mekundu, kaandika hivyo. Alafu katika maajabu mwalimu huyu mwanazuoni huyu anajiita mwanazuoni, naweza kusema mwanazuoni uchwara huyu anajiita mwanazuoni, katika uchambuzi wake alioweka, angalia katika maarifa madogo ya kiilmu kwenye fani ya kiilmu, jinsi ambavyo alivyokuwa mweupe sana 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 katika uchambuzi wake. Katika neno hapo, angalieni hapo neno la tastalla, kitendo hichi tastalla, akachukua chini yake akaandika kwa maandishi meusi akaandika maandishi meusi, akaandika tastalu, yani tastalu, akaandika hivi tastalu, kwa maneno tastalla, akaandika chini kidogo kwa maandishi meusi na akakuwekea mshale unaoelekea chini katika hayo maandishi meusi, akaandika tastalu. Unaona? Alafu chini yake akaandika kwa mshale mwekundu tena, akaandika al-aslu, akaonesha kwamba asili ya ili neno tastalla, asili yake ilikuwa ni hivyo alivyoandika tastallu. Unajua nini? Huyu jamaa bwana ni mtu mweupe sana, wallahi billah. Eti alichochukua yeye akanasibisha, alivyoandika hivi akili yake ilivyokuwa ni finyu, akaandika hivi, akachukua zile anaita ambazo ni harufi nne zinazofanya kazi katika kitendo cha mudhari ambako ana alifu. Sasa kwa akili zake ambazo ziko finyu kabisa, akachukua muundo na mfano wa zile harufi zile ambako ni harufi nne zile za mudhari ambazo ni anaita. Sisi tuna kanuni mbalimbali tulitunga za kufundishia lugha. Kuna anaita, alafu kuna anaitu, kuna tina, iko tutatitina. Hizi ni baadhi ya kanuni ambazo tulizitunga kwa ajili ya kufundishia, kumfanya mwanafunzi aweze kujua namna ya kutasarrafu dhamiri namna zilivyo. Unaona bwana? Sasa yeye akachukua mfumo wa zile harufi nne kwenye sentensi yake hii ambayo niko nayo hapa mkononi, akachukua vile unavyosema tadhahabu, unaona bwana, unavyosema tashrabu, yani kama unamwambia mtu, kwa sababu anaita alif maana yake ni ana, tunasema adhahabu. Unaona, kachukua hivyo adhahabu, alafu nuni ile maana yake ni sisi tunasema nadhahabu, akachukua ile ye maana yake ni yadhahabu, te ni tadhahabu. Sasa yeye akachukua ile anaita ile te, akachukua hapa, baada ya kuona kitendo kimekaa tastalla, basi ndo akaandika eti asili yake ilikuwa tastalilu kwa maana ya tadhahabu, akachukua mizani hiyo ya tadhahabu. Wallahi, yaani unashangaa kitu ambacho tayari kwanza nataka niende naye kwanza vile vile alivyoandika yeye. Hivi ni makosa na haueleweki, kwa sababu hichi kitendo ni kitendo cha mudhaaf. Mudhaaf, kanuni za lugha, niweke chini kidogo sentensi yako hii. Kanuni za lugha ya Kiarabu, mudhaaf ni taarifu yake, wanasema ni kitendo ambacho hurufuhu thani wa thalith min jinsi wahid, harfu thani wa thalith min jinsi wahida kinahawi. Lakini ukipita kisarfu utasema hiyo ndio taarifu ya mudhaaf kama ambavyo tumeizungumzia, likauni ainu lkalima wa lamu lkalima min jinsi wahid. Na tukizungumzia ainu lkalima na lamu lkalima tuna maana gani? Ni sawa sana mtu kusema faala, yani fau inakuwa ni fau ya kalima na ain ni ainu ya kalima na lam ni lam ya kalima. Unapoandika dhahaba, dhali inakuwa hala mahala ya nini? Ya fe, tunasema ni faul kalima idha, lakini haba dhahaba he inakuwa ni ainu ya kalma na be ni lamu ya kalma. Ndio maana tukazungumza hivyo. Kwa hiyo unapozungumzia mudhaaf, hichi kitendo alichokizungumza alichokuwa anajitia mijasho kufanya ufafanuzi wa kumkosoa Sheikh Al-Muazzam Wal-Mukarram Wal-Mubajjal Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, alipokuwa anatoa majasho kwamba ndo mwalimu mwenyewe huyu anakosoa fani ya lugha katika mazingira haya, basi alishindwa kufahamu kwamba hichi kitendo ni kitendo mudhaaf. Na kama ni mudhaaf, ukisema asluhu, asili yake, huyu ameandika asli hii tastalu, Kwa mfano wa tadhhabu, na hapa naongea na watu wenye elimu kubwa, wenye akili kubwa. Hapa naongea na watu wenye akili kubwa, watu wenye elimu, maana yake ndio watanisikia hapa, wataelewa nini namaanisha. Kwa hivyo mtu anaye comment, wewe ambaye unaye comment, kama maarifa yako ni maduchu, tulia, kia kimya, huwezi. Naona kwa sababu kuna mtu mwingine anampata mtu ana comment tu anakurupuka, una comment pasina kufahamu. Pengine hapo ulipo hata ukiulizwa jinsia yako wewe jinsia gani, yani hata hujui una jinsia gani, alafu mtu ana comment kukosoa au kuleta ushabiki kwenye masuala ya dini. Dini ina wenyewe, inahitaji mtu ambaye yuko makini. Kwa hivyo usikurupuke tu na comment, unaandika comment, hii sio muziki, sio bongo flavor, hii ni dini. Kwa hiyo ukosoaji wa kiilmu unakosolewa pia kiilmu. Naona bwana, tuna usemi unasema hawezi kuwa mwanasheria, hawezi mtu akakosoa sheria kama yeye sio mwana sheria. Kwa wakati unaandika comment, ufahamu kwamba unatia comment zako hizo, wewe ni nani? Jinsia yako unaijua? Inshallah twende vizuri. Kwa hivyo napenda mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, twende vizuri. Lengo langu mimi ni kutoa changamoto ili watu tuachane kupelekwa tu, tunakurupuka tu, tunapelekwa pana. Twende katika ufahamu uliokuwa sahihi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu bwana alichukua mfano ule akasema tastalilu, akachukua mfano wa tadhahabu. Ndugu zangu, hii haiwezi ikawa hivyo. Haiwezi ikawa hivyo. Hii ni mudhaaf. Na mudhaaf ikienda katika mudhari, nafsu ya kitendo kilivyo, kikienda kwenye mudhari haifuki idgham. Kitendo cha mudhaaf, fuatilia kanuni ya lugha anasemaje. Kitendo cha mudhaaf ni kama vile madda, shadda, salla. Sasa basi, ikiwa utapeleka hichi kitendo kwenye mudhari haifuki idgham ila mpaka kuna asbabu ya msingi. Mfano, ukipeleka hichi kitendo cha mudhaaf katika madhi, ikiwa utakifanya kiwe ni kitendo ambacho kimeshikamana na zile hurufu zile dhamiru za rafi albariz, unaona inapokutana, idha tasalat bi dhamair za rafi albariz zile tayari zina uwezo wa kufuka idgham ye madadi tu. Naona bwana madda, ukasema madadina, madadta, madadtu, hizi ni dhamir rafi albariz ambazo zina uwezo wa kufuka idgham. Na kuna kanuni, kuna wigo maalum ambao ili ufuke idgham lazima kuna mazingira maalum. Naona bwana. Sasa wewe umechukua mfano tastalilu kwamba tadhhabu. Hapana, kitendo hichi kikienda katika mudhari yake tutasema ilikuwa ni salla, kutasema yasallu, tasallu, nasallu. Kwa tunasema tasallu, nasallu. Kwa hivyo kitendo sala aloweka kitendo asili, ndugu yangu, kitendo hichi tulisema ni filu mudhaaf, na umeshindwa hata kufahamu kwamba af'al sahihi miongoni mwa grupu zake ndio zinagawanyika hizi. Kuna filu sahihu salim, filu sahih mudhaaf, filu sahih almahmuz. Na mahmuz pia iko mahmuz faul kilma amara, mahmuz ainu kilma saala, mahmuz lamul kilma qaraa. Hizi zinaenda zinahamahama, faul kilma, ain kilma, lamu ya kilma taban. Lakini pia ukija katika mudhaaf sasa, hii mudhaaf ni kitendo ambacho kinakuja katika mfumo wa harufi yake ya pili na ya tatu ipo kwenye sehemu moja. Hii inaitwa ni fi'lu sahih lakini mudhaaf. Na ndio maana ukija upande wetu sisi watu wa sarf pia tunakataa. Elimu ina raha. Yaani wakati wewe unaweza kuja na nahau yako ukaniambia hii mudhafu ni fi'lu sahih. Ukaniambia hii mahmuz ni fi'lu sahih. Basi sisi watu wa sarf tunaweza pia kukataa kwambia wewe hizi mahmuz mudhaaf kwetu sisi tunachukulia kama ni mutal, na tunafahamu fi'lu sahih salim pekee. Watu wa sarfu wanafahamu ni fi'lu sahih salim. Ukija na masala yako, na ndio maana watunzi hawa watu wa sufi hawa unaosema masufi hawako vizuri, ubao mweupe, watakunyosha, tutakunyosha na kusubiri utoke huko, toka huko kambini kwako, nitakunyosha vizuri, kwa sababu watu wa sufi walivyokuwa na akili nzuri na maarifa ya kiilmu. Ndio maana mtu mmoja alikurupuka kama wewe bismil ilahi wa bihi badina akurupuka hapa akaona haiwezekani, hii ni badaa, hii ni fi'lu sahihi mahmuz.
Lamu kalma ni badaa, mahmuz lamu ya kalma hii itakiwa wabihi badaana. Kumbe mtaalamu hapa amekuacha hapa, mtaalamu sufi mwenye ilmu amekuacha mbali, kaenda kwenye fununi ya sarfa, ametoa moja kwa moja kwamba hii badaana, hii fi'lu sahihi ya mahmuz hii ni mutal, kuliba ile hamza ya wabihi badina bas. Allahu akbar. Haya ndio masala ya kielimu. Sasa muda utakuwa ni mwingi ndugu zangu, nikisema nichambue hapa hapa tu kwenye sehemu yake hii naweza nikachukua muda mwingi sana. Naomba niende haraka haraka, lakini ulipoandika kimshale hapo, kimshale hayo maandishi meusi ulivyoandika, afu kaweka kimshale chini ukasema al-aslu, ni makosa. Watu wa fani, unapozungumza kitendo ukisema al-aslu, maana yake ni kwamba watu wa fani wanafahamu ni kwamba tunakwenda kwenye foundation, kwenye chimbuko la asili ya hicho kitendo. Kwa hiyo ukiandika hapo tastalalu alafu ukasema al-aslu, ni maana yake unaweza ukasema umejalia hichi kitendo kuwa ni fi'lu khumasi mujarrad, yani umejalia te iwe ni herufi moja, sin herufi ya pili, te herufi ya tatu, lam ya kwanza herufi ya nne, lam ya pili herufi ya tano. Maana yake itakuwa umejalia kwamba hii ni fi'lu khumasi almujarrad. Kwa watu wa fani ya lugha na watafiti wa kiilmu hawajawahi kunukuu wala kuandika wala kufikiria kwamba iko siku itakuja fi'lu khumasi mujarrad. Vitendo mujarrad vinaishia katika sehemu mbili, ni thulathi mujarrad na kuna rubai almujarrad. Lakini khumasi ipo ni mazida na ipo sudasi. Katika mfumo wa mazida hakuna almujarrad katika hali moja ama nyingine, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji. Kwa hivyo kwanza hapo nitaka uelewe, huyu ndo ambaye anasema kwamba anaandika na ubao wenyewe alioandika anataka niandike mimi alafu maandishi yake yenyewe haya ambayo nakuonesha hapo, yarudie tena, yaweke hapo shekhe. Naam, yaweke hapo kameramani wangu ayaone. Haya maandishi yake yenyewe alioandika haya ndo anachambua hivyo, ameshindwa hata kuelewa. Nitakupitia hapa kidogo. Hii kisarfa tunasema asluki ni sala, kwa maana ya salala. Naona tunasema hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fi ta'u litakalluf. Hii ta'u hapa ni takalluf, kwa maana usijikalifishe kunoa huo upanga, unaenda kupigana na nani? Ni mbu. Kwa tukasema kwamba fazida fi ta'u litakalluf baina fa'il kalma wa aini kalma faswara satalala. Silikuwa salala, si tumefuka ile idgham pale kwenye asli sikawa salala, inazidi hapa inakuwa satalala. Naona sasa tunakuja thumma udghimat, tunaanza kufanya idgham hapo. Thumma uskinat ainu alkalima lian yakuna mudgham mudgham fi fasara satalla satalla. Na kishakuwa kuna idgham, kuna sakini hapa harufu ya kwanza ambayo ni murjanisain, basi moja kwa moja hapa kinachofuata ni idgham wajibu inakuja. Baada ya uchambuzi tunasema thumma uskinat ainul kalima li an yakuna mudgha mudgham fi thumma udghimat, sasa lamu fi lam fasara satalla. Allahu akbar. Thumma zida bi awali ta'ul mudari fasara tasatalla. Thumma uskinat fa'ul kalima litahfifi wa tafsih wa lisur'ati ala takallum bis fasara tastalla. Allahu akbar. Nikuonyeshe tu kwamba ikishakuwa ni hii ni idgham, na lazima ufahamu kuna idgham tatu. Kuna idgham wajib, kuna idgham jaiz, kuna idgham mumtani. Lazima ufahamu. Na hii ni idgham jaiz. Kanuni inasema itapokuwa idgham jaiz ni lazima una uwezo wa kuweka haraka pale katika kitendo hichi inapokuwa imeingia ada ya nafi, basi unaweza ukaitia moja katika hizi haraka tatu. Kwa mujibu wa kanuni ni kwamba inapokuwa ni idgham jaiz na ikawa imetanguliwa na miongoni mwa ada ambazo zina uwezo kufanya mabadiliko ya kitendo, mfano
Ikaingia na la nahi, ikawa imetangulia la ya nahi, ambayo la ya nahi inahitaji mabadiliko mwisho wa kitendo cha mudhari. Maana moja kwa moja ikiwa ni idgham ni jaiz, basi inawezekana kwa mujibu wa kiilmu kuweza kutia haraka miongoni mwa haraka tatu, aidhan ikaenda katika fatha au katika dham au katika kasra, endapo itakuwa tayari hii ni idgham jaiz na mwanzoni ikawa kuna ada ya nahi kama ila ya nahi. Sasa utaona basi nikusomee kanuni mara moja hapa na namalize hapa. Nataka nikuoneshe tu kwa uchache uweze kuelewa, na kameramani wangu atapiga picha ili azoom. Alishindwa kufahamu haya kwamba hii ni idgham jaiz, ni idgham jaiz. Na idgham jaiz miongoni mwa kanuni yake anasema hapa wataalamu wanasema jaiz wa huwa an yakuna alharfu alawwalu min almutajanisaini mutaharrika walharfu thani sakina bisukuni aridin. Maana maneno hayo nahau lam yamuddu, lam yamudda. Kwa hapa lam yamudda unaweza ukasema lam yamuddu, pia lam yamuddi. Kwa hivyo hapa kuna takhyiri, hapa kuna unaweza ukakhiari kusema lam yamudda, lam yamuddu, lam yamuddi, kwa mujibu wa idgham hii ambayo ni jaiz. Kwa mujibu huu ina uwezo kutaharaka katika hizo. Kwa tunasema hapa biharakati dali thania asluhu lam yamdud fanuqilat harakatu ad-dali al-ula ila al-mimi thumma hurikat dalu thaniya imma bil fathi au bidhammi au bilkasri. Kwa maana hiyo basi kuna uwezekano mkubwa sasa hii ukaitia haraka aidha ya dhamm, aidha ya fatha, aidha ya kasra, na hii ni kanuni imeeleza wazi. Sasa Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa, alipoisoma hii sentence ye akaisoma kwa dhamm, la tastallu, akaparama huyu kijana, mishipa akakurupuka, akaja haiwezekani hii, akaona bonge la jambo ndo kapata.
Zungumza hili ikatumika msemo wa Kiarabu ambao una makosa ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, na kuletea haya wewe kwa sababu pengine wewe ni mwanafunzi, usije ukabeba ibara za kimakosa. Imezungumzwa ibara hapa, la tastallu saifaka litaktula albauda, usinoe upanga wako kwa ajili ya kumuua mbu.
Eti hapa amekosea, amesema la tastallu na hii ni tastalla. Allahu akbar, kaa utulie. Sisi tunazungumza mambo, ndio maana nakwambia siku zote waga na kutengenezea mshipa alafu unajaa, unawekewa mpira wa jiwe, umevishwa gamba tu, unaambiwa butua, na wewe unakurupuka unabutua. Jiulize kwanza, huu mpira vipi? Ushike kwanza ujue, je, ni mpira kweli au jiwe? Sio unakurupuka tu. Kwa hivyo Sheikh Yusuf Diwani alifahamu kanuni hii, ndio maana akasema tastallu. Unaweza ukasema tastalli, unaweza ukasema tastalla kwa mujibu wa fani katika mazingira haya. Kwa hivyo ulikuwa ni uchambuzi kidogo tu ambao nimeuweka kuonesha sehemu ambako yeye alikuwa anajifanya mwanazuoni huyo kama hamna kitu ni bomu, na mimi nilikuwa nasema kabisa ndio huyu huyu, hata la ilimshinda ile la nahia, namna ya kuitamka aliitamka hivi. Msikieni,
La nahiya, la nahiya, la nahiya, la nahiya, la nahiya, la nahiya,
mnamsikia? Alinipa tabu sana, kila nikimfundisha hii haisomwi hivyo, yeye akawa anasoma vile vile la nahia la nahia, mpaka nilimpa nisbia kwamba ni shehe nahia.
la nahiya, la nahiya,
La gani? Mimi sikuelewi akhi, hebu rudia tena. La gani hiyo
la nahiya,
unasema?
la nahiya,
Hivi nasikia vizuri au masikio yangu kidogo yana shida? Mpenzi mtazamaji, tumsikie vizuri. Ni yeye mwenyewe huyu shekhe mwanachuoni wetu huyu mkubwa anajinasibu hivyo. Sikiza anavyochambua hapo, anamkosoa Shekhe Diwani hapo, alafu sikiza anachokifanya yeye sasa.
la nahiya,
Ni la gani hiyo?
la nahiya.
Naona kwa sababu alikuwa anasoma la nahia, nikamwambia kanuni ya lugha ya Kiarabu hawafahamu kitu nahia, la nahia haipo, wanafahamu la nahia na wanafahamu la nafia. Nikasema huyu alivyo la nahia, angeweza kusoma pia la, ikija kwenye la nafi anasema la nafia walaki atakuwa ni nahia anafia. Nikasema wewe unachokiongea hicho kitumbatwa kikojani na sio Kiarabu. Nilizungumza hivyo pale kwamba unaongea hiyo nahia si Kiarabu, ni kitumbatu au kikojani.
Hichi walichokizungumza hicho la nahia, inawezekana ikawa aidha ni Kitumbatu, labda kikabila, inawezekana, sababu siwezi kushinda, huenda pengine nahia ni kikabila, pengine labda kutoka kimaeneo fulani, pengine Kitumbatu au Kikojani, inawezekana pengine kutokana na kabila au maeneo yale. Sasa usiete maneno ya Kikojani hapa katika lugha ya Kiarabu. Kiarabu kwa utaratibu wake, na ndio maana nakusubiri nikunyooshe kwenye nikashi yetu, wala usiwe na shaka, weka kambi, lakini fahamu kwamba nakusubiri, ni swali langu unajibu. Tunakwenda man to man mpaka kieleweke insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa, na la hiyo inasomwa ni nahia na sio nahia kama alivyosoma huyu kijana. Na moja kwa moja ndugu zangu nikwambieni, nakwenda kuhitimisha katika jambo dogo ambalo nataka nikuachie nalo la ufahamu tu, muweze kufahamu. Ukiwa msomi utafahamu tasarufu za vitu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Yaani kuna baadhi ya vitu vilivyo kikihama hapa kinakuwa na hukumu nyingine. Sasa huyu alivyo huyu kijana, huyu mtoto wa Bachu huyu, yeye alivyo, yani akichangania kitu utasema ni ndugu zangu fulani hivi. Ikishafika kuna sehemu huko, ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani saa 12 kasoro anawahi uji, yani kama anaendesha pikipiki, wallahi anakugonga. Yani yeye ni kwamba anaangalia mbele tu, wakati huu ni mbele tu, yani hivi sio kazi yake tena, ni hivyo tu. Ukikaa mbele yake anakugonga, sababu anakimbia uji, anawahi uji. Sasa huyu alivyo, yani yeye ni mkurupukaji, na huyu kijana ndio style yake ni kama hii. Yani akiona kitu kama kimeandikwa ni hicho hicho tu. Wewe vipi? Vitu vinabadilika, unaona, kutokana na mazingira. Hivi nikupe kitu ambacho kikusaidie kukupunguzia mkurupuko. Nywele zako zenyewe zina irabu, nywele zako zenyewe zina tasarufu. Zikiwa kichwani ni nywele zikishuka chini kidogo ni nini? Zinaitwaje? Ndevu. Haya, Mtume kasema sunna ni kufanyaje? Ni kufuga ndevu, si ndio eh? Haya, chini ya makwapa kuna nini hapa? Kwa hiyo sunna hiyo ya kufuga ndevu na makwapani inahusika eh? Kwa sababu si zote zina umbo moja. Kwa hiyo na makwapa tufuge sunna ya kukuza nywele za makwapani ziwe za hatari, yani sunna ya Mtume hiyo iko hivyo eh? Okay, zikishuka chini kidogo pia zina majina yake tena. Zinaitwa nini? Nywele hizo hizo zikienda mahala fulani zina majina yake, zinaitwa nini? Na hukumu yake pia, ile hukumu ya ndevu we Mtume alisema, na zenyewe pia ziachiwe zirefuke, kwamba sunna. Ni uelewa wa ajabu sana kwamba nywele zenyewe zina irabu, zina tasarufu. Hata mambo yakiwa hapa yanatafsirika hivi, ikitoka hapa itakwenda hivi, na majambo yako hivyo ndivyo yalivyo. Inshallah muda uniruhusu, lakini bado niko na wewe, nitafanya uchambuzi wa kina kwenye neno hadi neno. Na kuacha mpenzi mtazamaji katika kauli yake hii ya mwisho kabisa, ndio na kuacha nayo kauli ambayo aliendelea kuonesha chuki yake dhidi ya watu wa Maulidi na kuendelea kuonesha anajitahidi kuwapa sifa mbaya. Anajitahidi sana, mashallah, anajitahidi sihaba kwa kutengeneza uongo tu kuwazushia watu wa Maulidi na watu wa Sufi kwamba ndio washirikina, ndio watu washirikina, ndio watu waongo, kama anavyokuwa anajitahidi. Alhamdulillah, amejaliwa kutengeneza uongo, kuwasemea uongo watu wa Maulidi. Amejitahidi sana. Hapa kuna mada yake aliyotoa, kuna kauli yake hii ya wanazuoni aliweka hii hapa. Nataka kameramani aizoom, na ndio namalizia hii kauli hii. Aizoom. Nilisema kuna tatizo la huyu bwana kutokuelewa. Kuna kusoma na kuelewa maneno ya wanazuoni anayokuwa anayatoa haelewi maskini. Da, mtihani. Lakini pia hata anapokuwa anaweka maneno ya wanazuoni anakuwa anasoma aidha kipande fulani katikati, juu aanzi wala chini amalizie. Angekuwa anamalizia chini au anaanza juu kidogo, basi ingewezekana kabisa hata asingekuwa anajenga hoja katika baadhi ya maeneo ambayo anahisi ni sehemu ya hoja. Alisema, alisoma haya maneno aliyaweka na akasoma kama ifuatavyo. Tumsikie.
Innal muslima, hakika muislamu, la yatlubu hajatahu, hendi kuomba haja zake, min ghairi llahi, kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe unataka kujipima ni muislamu kweli kweli, jiangalie unapoomba haja zako unamnyenyekea nani? Ni Allah peke yake au wengine?
Mashekhe wanasema Muislamu wa kweli hendi kuomba haja zake kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Fa inna man talaba hajatahu min mayit, kwa hakika yoyote atakayekwenda kuomba haja zake kutoka kwa maiti, au ghaibin, au akenda akamuomba mtu mwingine ambaye si maiti lakini hayupo katika eneo la tukio. Yani wewe upo katika mji mwingine na kuna mtu yuko hai lakini yuko mji mwingine, wewe umekaa hapa unaomba kwa kupitia yeye, ewe fulani, we ya fulani, niondoshe matatizo fulani. Basi fa inna man talaba hajatahu min mayitin au ghaibin faqad faraqa alislam, mwenye kumuomba maiti haja zake au anamuomba mtu yuko hai lakini hayupo pamoja naye katika eneo la tukio, na hicho anachomuomba wakati mwingine hakimo kabisa katika uwezekano wa kibinadamu kukitekeleza, huyu mtu amefarikiana na Uislamu, yani Uislamu uko huku na yeye yuko huku. Lianna shirka yunafi alislam, kwa sababu ushirikina unapingana kabisa na Uislamu. Kwa nini? Lianna alislama huwa islamu lwajhi walqalbi wallisani walarkani lillahi wahdahu duna ma siwahu, kwa sababu Uislamu wa kweli kweli ni kuusalimisha uso wako na moyo wako na ulimi wako na viungo vyako vyote hivi unavisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na mwingine yoyote. Muislamu aliyetakasika, yani Muislamu pure, yukhlisu duaahu lillahi wahdahu, anazitakasa dua zake na maombi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha shekhe akasema as'alullah alhidayata wattawfiq, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe mimi hidaya na Waislamu wengine na atuwafikishe katika njia za kheri. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Nadhani nimemsikia. Sasa hii kauli kwanza inatakiwa afike sehemu aelewe sentensi yake alivyoisoma hapo. Amesema innal muslima la yatlubu hajatahu. Kwanza la yatlubu hajatahu, lazima ifike sehemu anasema Muislamu hatafuti haja yake. Haja hii kwanza ni haja gani? Maana mtu sio nakurupuka tu, haja yake, haja yake haja gani? Kuna haja alkhususiyya ambayo inayokusudiwa, lazima uweke wazi ni haja gani. Mtu ukizungumza kama hivyo, kwa Muislamu hatafuti haja yake yoyote kwa yoyote asiyekuwa Allah, lazima ifike sehemu ufahamu ni haja gani iliyokusudiwa, ni haja gani iliyokusudiwa. Lakini usisahau kuna fasta'inu, kuna wasta'inu, kuna taawanu ala albirri wattaqwa, kuna taawanu. Allah subhanahu wa ta'ala kuna mahala amesema taawanu, na ukiona taawanu maana yake tayari hii ni amri Allah anaitoa, na ndani yake au katikati yake kuna alifu hapa limusharaka baina ithnaini fasaida. Taawanu, Mungu anatangaza kuambia waja wake wasaidiane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo huyu anaweza kamwomba huyu haja yake ampatie. Mungu anatangaza anasema taawanu ala albirri. Birri masala ya khairi, ya wema, mambo yote ambayo ni ya kimaisha na chochote kile kitu mtu anaweza kumsaidia mwingine. Kwa hivyo unaposema tu hajatahu, la yatlubu hajatahu, lazima kwanza ifahamike ni haja gani, sio unasema sema tu. Lakini basi twende vizuri hapa katika dua pia ifahamike, na hiyo dua yenyewe pia ina aksam zake, ina maeneo ambayo Allah huyo ameitamka dua katika maana nyingine, lakini pia na imeelezwa na Mtume katika maana nyingine. Idha du'iya ahadukum ila alwalimatin falyajib. Haya, hii duia hii ndio ile dua Mtume maanisha atakayeitwa mmoja wenu katika hafla ya mtu basi naitikie aende, falyajib. Kwa hiyo maana yake pia hii ni dua kwamba atakayeombwa dua mmoja wenu katika walima basi yeye ndo ajibu. Maana kisha falyajib maana yake itakuwa yeye ndo Mungu basi, kwa sababu kama dua anaombwa ni Allah na sentensi imeanza idha duia, na hii ni majhul na naibul fa'il maana yake ni huyo anayeombwa. Kwa lugha nyepesi, atakayeombwa dua, kwa tafsiri yako wewe, atakayeombwa dua katika walima faliyajib, aijibu hiyo dua.
Maana yake sasa yeye anakuwa sehemu ya Mungu kabisa, yani wewe unapeleka kwenye shirki kabisa. Huyo anakuwa ni Mungu, maana ndio ambaye anajibu maombi ya waja hao watakaoomba dua. Kumbe hapa inamaanisha atakayealikwa. Hii daa hapa ni daa ya wito. Kama hiyo haitoshi, kauli hii hapa ya Mtume, idha daa ahadukum imra'atahu ila firashi. Haya, idha daa, tutasema atakayemuomba dua mmoja wenu mke wake kwenye kitanda. Kwa hiyo mwanamke naye pia anaombwa dua. Kumbe idha daa ni daa, dua ya wito, atakayemwita mmoja wenu mkewe. Naona bwana. Kwa hiyo haya ni masala ya uelewa mdogo. Mwisho nimalize tu kwamba kwa kuonesha chini ya haya maneno ambayo yeye mwenyewe aliyaweka maneno haya, naomba tuyazoom kidogo hapo. Kameramani niweke kidogo hapo. Haya maneno aliyaweka hapa kameramani, angalia sentensi ya chini hapo ambako ndo tunasema huyu bwana maneno ya mwanachuoni wake huyu mtoto wa Bachu ambayo aliwaleta hapo chini kabisa hapo. Angalia sentensi ya chini imesema hapa inna al-istighatha, tena qala al-allama Sayyid An-Nu'man Al-Khairuddin. Nu'man huyu doktori huyu, chini ya hayo hayo maneno ambayo aliyosoma yeye Doktor Sayyid Al-Alama Nu'man, na yeye pia ameweka haya maneno na akasema hivi, akasema innal istighathata bisalihina la shaka fi jawaziha. Innal istighatha bisalihina la shaka fi jawaziha. Angalia maneno haya. Kwa ameweka maneno huku juu, chini hata hajakwenda kumalizia maskini. Na ni maneno haya haya ambayo kaweka mwenyewe kwamba kumbe kustighatha, kufanya istighatha kwa waja wema, la shaka fi jawaziha, si jambo lenye wasiwasi wala mashaka katika kujuzu kwake. Yani ni jaiz, ni swala ambalo jaiz, halina shaka katika kujuzu kwake kufanya istighatha kwa waja wema, la shaka fi jawaziha. Ameeleza hivyo pasi na shaka kabisa. Tena ni kwa muda wote ambayo itakuwa ile haja ni haja ambayo ipo katika uwezo au katika mamlaka ya kibinadamu. Hiyo haja hakuna shida kabisa mtu kwenda kumuomba yoyote katika ndugu yake, na hilo liko wazi. Tunaombana chumvi, tunaombana chochote, tunaombana pesa, tunaombana kila aina ya mambo na kila aina tunaombana. Kwa unaposikia hajatahu la yatlubu hajatahu, lazima ujue ni haja gani. Naona, na ukimsoma wanachuoni wako Ibn Taymiyyah pia na yeye kaeleza, ameigawanya hizi dua, akasema kuna dua ul ibada na iko dua al mas'ala. Hivi ni vitu ambavyo amevieleza naona katika masala hayo. Kwa hiyo fuatilia mashekhe zako wasome vizuri, utaona namna gani ambavyo hata hizi dua zenyewe zimeainishwa katika hali moja ama nyingine. Mpenzi mtazamaji, ninaendelea katika hali ya kumwekea wazi huyu bwana, namwomba tu amalize hiyo kambi hapo Kenya, hapo Kenya hapo Mombasa, na kusubiri hiyo kambi umalize, njoo na mjibu haraka. Tunaombeni mtujibu kwanza ili tufanye press mara moja hapa, tualike waandishi wa habari, taarifa ziende. Watu wana hamu na hii nikashi, na mimi nina hamu nayo, nikuning'inize, nitakunyoosha vibaya sana insha Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane katika clip au mada ijayo. Naendelea, nitakuwa nagusagusa vidondodondo vya yale ambayo amesema sema, watu waone magugu yake katika ngano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.